Ndio kila kitu mwana ndugu.
Mm.
Yaani ndio kila kitu.
Eh, ndio.
Umeona? Ukitaka tuende sasa hivi Ulaya, wewe ukanyage hapo, ukanyage hapa, nikupe ungo, fumbe macho. Jikuta tupo Geita tena tukaangalia Azam na Geita.
Okay, sawa.
Wapo sababu nikijaribu kuuliza hapo hapo moja moja sasa hivi. Mizimu yangu ndio inavyonionyesha hapo moja moja.
Mm.
Azam na Geita.
To this time tumekuja katika maeneo fulani hapa, tunapiga story na jamaa yetu hapa kutoka katika viwanja vya Geita pale Mwanza kule, ambapo wamekuja kwa ajili ya kuweza kuishangilia timu ya Young Africans. Brother, mambo vipi?
Bwana shwari mzima.
Mzima, habari ya muda?
Sasa nashukuru Mwenyezi Mungu.
Pole na uchovu.
Alhamdulillah. Ndio tumefika.
Umesafiri umbali mrefu sana.
Tumesafiri umbali mrefu kwa kweli kutoka Geita mpaka Dar es Salaam.
Mm.
Yaani Dar es Salaam, yani Geita sio Dar es Salaam, sio Geita Katoro. Dar es Salaam ni Dar es Salaam.
Na umekuja hapa kwa ajili ya Yanga tu.
Hapa ndugu yangu nimekuja kuangalia pointi tatu hapa za Mayele, tunakuja kutetema tena kwa mara nyingine kwa bana Mayele.
Eh.
Kuja kumaliza deni la kutetema kwa bana Mayele na pointi tatu basi. Tunarudi Geita tena.
Lakini issue ni mpira ambacho tumekuja kukiangalia hapa, sio vitu vingine.
Hicho hapa ni mpira hususan na kamati ya ufundi ndio kama hivi.
Maana hivi vitu ulivyokuwa navyo vinanishangaza.
Hivi vitu ni kamati. Hii kitu ndio iliyomaliza Simba.
Mm. Hii ni nini sasa hii?
Hapa kuna mizimu ya babu.
Eh. Iko wapi wewe?
Hii humu ndani humu. Ukigusa hapo utajikuta upo Geita.
Wapi hapa?
Ukishika hapo utajikuta upo Geita.
Wewe sitakiwi kupashika hapa.
Tafadhali, hutaki kupashika. Na utaharibu miko. Umeona?
Na hiki ni nini hiki?
Huu ni safiri.
Usafiri.
Huu safiri nikishapachika hii kitu yangu hii hapa.
Eh.
Nikielekezea nikisema sasa hapa nikatue Geita.
Eh.
Yaani dakika 0 tu.
Sasa hii si inatikisika tu, inaweza ikatikisika ikaanguka.
Hii maana ndugu, hii ni kamati ya ufundi, mama kuna ufundi.
Mm.
Umeona, nikakamata hiki kibuyu hivi namna hii. Nikakamata hapa ikatoa maelekezo, kuna maelekezo mengine ambayo sipaswi kukwambia yote.
Mm.
Umeona? Maelekezo mengine ni uwanjani, naenda kumalizana na mnyama.
Yeah.
Yaani hapa mimi najikuta niko Geita. Kwa hiyo kesho mjomba Chumali huyo, mjomba Chumali huyo, sijui ajira Manara, sijui Manula huyo Manula.
Mm.
Kesho ajiandae.
Na hii ni nini hii?
Hii hapa inaitwa ni zumari.
Misumari.
Yaani sasa huyu, yaani mkebe umebeba kila kitu.
Eh. Mm.
Humu kuna Oganigwe, unaona?
Mm.
Kuna jini Jeromi, umeona?
Mm. Mm.
Jini Jeromi ndo linamaliza kazi kabisa. Kwa hiyo Manula ni kesho ajiandae tu.
Eh.
Yaani kila msumari ni wa moto.
Eh.
Kila msumari ni wa moto.
Eh.
Yaani ndivyo ilivyo.
Manula anafanya save za hatari, unadhani ataweza hapo?
Mimi nakwambia hivi, tulishamaliza vesi.
Eh.
Sawa, kufika na kusafiri. Yaani ni sawa na kesi ya mbakaji.
Mm.
Kesi ya mbakaji ni kuisumbua mahakama.
Eh.
Ila hukumu iko pale pale. Kwa kuwa jaji nimeshakuja, nimekuja kuhitimisha tu.
Mm. Eh. Na hivi ni nini hivi hapa?
Haya hapa ndugu yangu, hii ni mwanga, hii ni nuru, ni njia.
Mm.
Hii ni nuru, ni njia.
Mm.
Kama kuna ubaya kinakuonyesha. Unaona kimesimama?
Eh.
Ina maana kuna ubaya hapa kingelala kama vilivyolala hivi.
Eh. Eh.
Ina maana kimesimama hapa ni amani. Kulikuwa na ubaya kingelala.
Na hii manati sasa ni kubwa mno, ni ya nini?
Hii manati na Muinda Onyango na Morrison anatakiwa arudi msituni.
Eh.
Msitu wao ni Geita, ukitoka Geita unaenda Katoro, pale katikati Samina pale kuna wanyama wenzao wengi sana anatakiwa wakaishi nao pale wamewatoroka.
Eh.
Maana unakuta wako barabarani ndio wako hivi wamekaa ukiwa.
Eh.
Umeona?
Mm.
Wako barabarani wamekaa ukiwa.
Mm.
Kwa hiyo anatakiwa waende kule.
Eh.
Umeona?
Mm.
Wakashereheshe na wenzao. Hususan Onyango, umeona?
Mm.
Kagere na Morrison.
Mm. Mm.
Umeona tena haswa huyo Morrison huyo ndio anatakiwa atanguliwa wawe wenzie.
Eh.
Akawalelea wale wadogo wadogo. Waache kwanza mama zao, kaka zao watamfuata kwa baadaye.
Mm. Eh. Sawa, tumeona timu ya Simba hapo nyuma kidogo waliweza kuuwasha moto katika uwanja wa Taifa pale. Nyie mtaweza kuuzima ule moto? Namaanisha moto halisi, sio huo moto ambao tunaufikiria kichwani, ule moto halisi.
Moto halisi waliouwasha sisi tuna uzima.
Eh. Eh.
Ambao kuzima tunao.
Eh. Eh.
Na wewe uamini usubiri kesho.
Mm.
Imebaki masaa tu.
Na unadhani sasa kamati ya ufundi uchawi una nafasi gani katika game?
Oganigwe nipo. Yaani hapa mimi nimeaga, nimeasiwa nimeaga.
Mm.
Nikifika na ukabidhiwa huu mkoba huu. Huu mkoba unaoona huu.
Mm.
Sawa? Huu ndio kila kitu mwana ndugu.
Mm.
Yaani huu ndio kila kitu.
Eh.
Umeona?
Ndio.
Ukitaka tuende sasa hivi Ulaya, wewe ukanyage hapo, ukanyage hapa, nikupe ungo, fumbe macho. Jikuta tupo Geita tena tukaangalia Azam na Geita.
Okay, sawa.
Wapo Sababu nikijaribu kuuliza hapo hapo moja moja sasa hivi mizimu yangu ndio inavyonionyesha hapo moja moja. Azam na Geita.
Sawa sawa.
Yaani mwachia maagizo naona hajatekeleza vizuri. Kwa hiyo mechi ya Simba na Geita atafute tu pa kwenda Geita kwa kweli. Atafute tu pa kwenda.
Kwamba hawa watarudi tena vifaa hivi hivi.
Na uhalisia vifaa hivi hivi sawa. Tunafunga mara tatu mfululizo Simba. Juu ya Yanga Afrika. Tumempiga Ngao Hisani kwenye ligi Kaledulo tunagonga kesho tunagonga FA. Kwa tumeshamaliza mziki.
FA mnagonga tena.
Kwa tumeshamaliza mziki wetu sisi.
Na bato la Haji Sunday Manara pamoja na Ahmed Ali unalionaje lile?
Mwana ndugu. Kwa sisi wana Yanga kiuhalisia tu sawa. Juu ya Manara tulikuwa wavumilivu, ila Manara anakera.
Sasa
Manara anakera. Sisi Yanga tulikuwa wavumilivu. Hawa ndugu yangu sijajua.
na inasemekana
Kwa upande wa Manara tu anakera.
Ni kweli inasemekana nyie mpo wakorofi katika kamati za ufundi, ndio maana mkamhamisha Manara kutoka kule aje huku ili awasaidie katika kamati za ufundi.
Sio kamati ya ufundi, kamati ya ufundi tunajitosheleza sisi wenyewe.
Na inasemekana Kagere na Kadude kama aka kutoka kule kwao
Nilikategua.
kulikategua.
Mjomba Msumari alimaliza kabisa. Haruna Nyonzi nilimwagiza hebu katoe hicho kitu.
Okay, shukrani.
Akamaliza msumari huo. Kitu kikaeleweka.
Okay, shukrani.
Unaona? Bwana ndugu, ngoja nikaandae futuru kwanza. Unajua nimetoka mbali, nimechoka. Ndio kama hivi.
Poa poa. Haya. Atatuzingua huyu jamaa wewe.
Hamna.
Wewe unaangalia na hapa.
Huu mkoba unaoona huu. Sawa? Huu ndio kila kitu mwana ndugu. Yaani huu ndio kila kitu. Umeona?
Ndio ndio.
Ukitaka twende sasa hivi Ulaya, wewe ukanyage hapo, ukanyage hapa, nikupe ungo fumbe macho. Jikute tupo Geita tena tukaangalia Azam na Geita.
Okay, sawa.
Wapo sababu nikijaribu kuuliza hapo hapo moja moja sasa hivi. Mizimu yangu ndio inavyonionyesha hapo moja moja. Azam na Geita.
Sawa sawa.
Yaani mwachia maagizo naona hajatekeleza vizuri. Kwa hiyo mechi ya Simba na Geita atafute tu pa kwenda Geita kwa kweli. Atafute tu pa kwenda.
Kwamba hawa watarudi tena vifaa hivi hivi.
Na uhalisia vifaa hivi hivi sawa. Tunafunga mara tatu mfululizo Simba. Juu ya Yanga Afrika. Tumempiga Ngao Hisani kwenye ligi Kaledulo tunagonga kesho tunagonga FA. Kwa tumeshamaliza mziki.
FA mnagonga tena.
Kwa tumeshamaliza mziki wetu sisi.
Na bato la Haji Sunday Manara pamoja na Ahmed Ali unalionaje lile?
Mwana ndugu. Kwa sisi wana Yanga kiuhalisia tu sawa. Juu ya Manara tulikuwa wavumilivu, ila Manara anakera.
Sasa.
Manara anakera. Sisi Yanga tulikuwa wavumilivu.